Wa TBC.
Asante Nswima Ernest. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Seleman Jaffo ametembelea na kuona maendeleo ya ujenzi wa kituo cha mabasi cha Msamvu kilichopo manispaa ya Morogoro na kupongeza juhudi mbalimbali zinazofanywa na mkandarasi kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa hiyo. Naibu Waziri Jafo amesema kukamilika kwa stendi hiyo itakuwa ni sehemu muhimu ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi, ambapo itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuigwa na mikoa mingine hapa nchini. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Monica Liampawe aliyeko Morogoro.
Hii ni stendi ya mabasi ya Msamvu ambayo inatarajia kukamilika hivi karibuni kwa awamu ya kwanza na itagharimu kiasi cha shilingi bilioni 9 itakapokamilika, ambapo naibu waziri Jafo amepita kwa mara nyingine tena kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo hicho ambacho kukamilika kwake kutaongeza ajira na mapato kwa halmashauri ya manispaa ya Morogoro.
Niseme katika halmashauri ambayo nilizotembea mmefanya uwekezaji wa mfano kabisa ambao unaujali maslahi ya watu. Nyinyi mmefanya uwekezaji mzuri zaidi. Sehemu zingine utakuta kwamba watu wanaweka uwekezaji, lakini ukiangalia ile agreement yenyewe, mkataba wenyewe haufevi halmashauri husika. Lakini kwa sababu mna win-win situation na watu wa LAPF na wenzetu wa LAPF, naomba niseme kwamba huu ni uwekezaji mzuri ambao umefanya, kwa sababu unaenda kuinject fund katika halmashauri.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro Ali Kihanga na mkurugenzi wake John Mgalula wakazungumzia mikakati ya baadaye ya manispaa hiyo, ikiwa ni kuanza ujenzi wa soko la kisasa kutokana na lililopo kuwa chakavu.
Na ujenzi tutaanza phase 2 kwa stendi, najua itaisha muda si mrefu, ambako kutakuwa na hoteli za kisasa kiasi kwamba watu wakifika usiku wawe na mahala pa kulala. Itafanyika hiyo. Lakini bado tunafikiria zaidi kama watu wa manispaa kwamba twende mbali zaidi, mradi huu unaisha, tufikirie na mradi mwingine. Mradi ambao tunaufikiria ni ujenzi wa soko.
Kwa hiyo natoa wito wafanyabiashara wote wanafanya biashara ndogo ndogo waondoke sehemu ambazo hazihitajiki. Kwa hiyo hatutaki kutumia nguvu, kwa sababu wale ni ndugu zetu, wananchi wetu ambao tunajenga kuwatumikia wao. Kwa hiyo hatuwezi kutumia nguvu kiasi hicho, lakini naomba nitoe wito wafanyabiashara ndogo ndogo waondoke katika maeneo yasiyotakiwa.
Mkurugenzi, wakati mnataka wafanya
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.